AS Al Sabih Djibouti Telecom, kwa kifupi wanaita ASAS. Hii ni klabu kutokea Jamhuri ya Watu wa Djibouti. Djibouti ni nchi inayopatikana katika peninsula ya Somali, Horn of Africa. Djibouti ni nchi ndogo yenye ukubwa wa kilomita za mraba 23,200. Hii kwa Tanzania ni kubwa kidogo kwa mkoa kama Njombe, lakini pia ni ndogo kidogo kwa mkoa kama Simiyu. Kwa sasa Djibouti inakadiriwa kuwa na wakazi 976,143. Hii inakuonyesha ni kwa jinsi gani Djibouti ni nchi ndogo. Kitu kingine cha muhimu kufahamu ni Djibouti kuundwa na asilimia 94 za Waislamu, asilimia 6 ni dini zingine. Kiufupi, Djibouti ni nchi ya Kiislamu na lugha zake rasmi ni Kiarabu na Kifaransa, na hii ndiyo sababu ya ASAS FC kushiriki michuano ya Arab Club Champions Cup kwa misimu kadhaa. ASAS Djibouti Telecom ni klabu inayopatikana katika mji wa Al Sabih, mji wa pili kwa ukubwa nchini Djibouti. ASAS ilianzishwa mwaka 1991 na kwa sasa katika mechi zake inatumia uwanja wa El Haji Hassan Gouled Aptidon Stadium, uwanja wenye uwezo wa kubeba watazamaji 20,000 pekee. Tangu mwaka 1987 ligi kuu nchini Djibouti ilipoanzishwa, klabu ya ASAS ndiyo inayoongoza kwa kubeba mataji mengi zaidi, imebeba mara 7. Inafuatiwa na Force Nationale de Police iliyobeba mara 5, kisha AS Sport na zingine zinafuatia ikiwemo Alta Solar ya Tadeo Lwanga iliyochukua mara 2 pekee. Msimu uliopita wa ligi, ASAS hawakuchukua ubingwa, waliishia nafasi ya pili nyuma ya CF Garde Republican maarufu kama CAF. Hawa ndio waliomaliza kileleni kwa kujikusanyia alama 39. Huenda unashangaa, lakini nikwambie tu kuwa ligi ya Djibouti huhusisha timu 10 pekee. Moja msimu huu imejitoa mashindanoni ambayo ni AS Police National, na ndiyo maana kila timu imecheza mechi 8 nyumbani na ugenini. Kuhusu ASAS kushiriki klabu bingwa Afrika, kanuni zipo wazi. Kama timu mshindi hana uwezo wa kushiriki, basi timu iliyoshika nafasi ya pili kama inajimudu inaruhusiwa kushiriki baada ya kutoa taarifa. Na hiki ndicho kinachoifanya ASAS kushiriki klabu bingwa mbele ya CF Garde Republican ambao ndio mabingwa kwenye ligi.
Takwimu za ASAS msimu 2022-23.
Msimu wa mwaka 2022-23 kwenye ligi ya Djibouti, ASAS imecheza jumla ya mechi 16, 8 nyumbani na 8 ugenini. Imeshinda mechi 12, 6 nyumbani na 6 ugenini. Imetoa sare mara moja na kufungwa mechi 3, 2 nyumbani na 1 ugenini. ASAS imefunga jumla ya magoli 40 ikiwa ni wastani wa goli 2.5 kila mechi, na imefungwa magoli 13 ikiwa ni wastani wa goli 0.81. ASAS imemaliza msimu ikiwa na alama 37, 18 imezipatia kwa mechi za nyumbani na 19 kwa mechi za ugenini. Katika mechi 16 walizocheza, ASAS wameondoka na clean sheets katika mechi 4 pekee. Ushindi mkubwa wa ASAS msimu uliopita ulikuwa ni wa 7-1 dhidi ya SDC Group, huku kipigo kikubwa walichowahi kufungwa ni 2-1 dhidi ya mabingwa GRCF.
Kimataifa.
Kimataifa, ASAS ni kama pangu pakavu tia mchuzi, moja haikai na mbili haijawahi kukaa. Hawana cha kujivunia, miaka yote walioshiriki hawana walichoambulia. Msimu uliopita walishiriki shirikisho Afrika katika hatua ya mchujo, walikutana na AS Kigali ya Rwanda. Mchezo wa kwanza walitoa sare tasa nyumbani, mchezo wa marudio wakafungwa 1-0 ugenini. Mwaka 2018 ASAS walishiriki klabu bingwa Afrika katika hatua ya mchujo uso kwa uso na Jimma Aba Jifar ya Ethiopia. Mechi ya kwanza nyumbani wakafa 3-1 na ugenini wakaenda pata sare ya 2-2.
ASAS out.
Lakini pia kama nilivyokudokeza hapo awali kuwa Djibouti ni nchi ya Kiislamu, hivyo mabingwa wake hushiriki ligi ya mabingwa kwa nchi za Kiarabu. ASAS nao wamebahatika kushiriki mara kadhaa. Mwaka 2019 ASAS alicheza mechi mbili katika hatua ya awali dhidi ya Bizertin ya Tunisia akafa goli 3-0. Mechi ya pili ilikuwa ni dhidi ya JS Saoura ya Algeria, nako akafa 1-0. Ukiachana na mwaka 2019, mwaka 2018 ASAS walishiriki pia katika hatua ya mtoano. Mechi ya kwanza alikutana na Fath Union Sports Rabat ya Morocco, huko wakakutana na zahama ya kufungwa goli 7-0, na mechi ya pili wakacheza na Al Ittihad ya Morocco, pia wakakutana na kezia nyingine wakala 8-0 na habari yao ikaishia hapo.
Mwaka 2015 ASAS ilialikwa kwenye mashindano ya Kagame Cup yanayoshirikisha nchi za Afrika Mashariki. ASAS walicheza michezo miwili na yote waliambulia kichapo. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Yanga wakafa 3-0, na mchezo wa pili ni dhidi ya Gor Mahia ya Kenya wakafa goli 3-1. Yanga wanakutana tena na ASAS.
Mchezaji hatari zaidi.
ASAS ina wachezaji wengi. Ukitazama profaili zao utakutana na wazawa wengi kuliko wageni.
Kwa mfano,
Msimu uliomalizika ASAS ilikuwa na wachezaji wa kigeni watano pekee: Nigeria Fatai Abidon Odutola ambaye ni mshambuliaji, lakini pia ilikuwa na kiungo Mtogo Koku Raymond Aziaba, bila kusahau vyuma vitatu kutoka Burundi, kiungo Sudi Ntilazwa, beki mkongwe Gilbert Demunga Kaze na beki mwingine Haruna Manirakiza. Mchezaji wao tishio na tegemeo zaidi ni mshambuliaji Gabriel Dadzi aliyezaliwa Ghana na mwenye uraia wa Djibouti. Chini ya kocha Mjibuti Abdullah Osman Warsama, Gabriel aliweka kambani goli 26 msimu uliopita, na hiyo inamfanya kuwa mfungaji bora wa ligi kwa mara ya tatu mfululizo, ukizingatia katika misimu miwili akiwa na Arta Solar. Msimu 2020-21 alifunga goli 26, msimu 2021-22 akaweka kambani goli 18. Kiufupi, huyu ndiye mchezaji wa kumchunga zaidi.
Je, kiufundi ASAS ni tishio kiasi gani?
Kuna mwingine akisikia ASAS ni timu inayotoka nchi za Kiarabu anaweza akatetemeka kwa wasiwasi. Labda tu nikutoe hofu, hawa jamaa ni Waarabu weusi. Ni kama ukiambiwa wa Sudani Kusini wanaongea Kiarabu. Kiufupi hawa sio kama Al Ahly wala USM Alger. ASAS wamekaa pamoja muda mrefu chini ya kocha Abdullah Osman Warsama, lakini bado hawana uwezo mkubwa zaidi kiasi cha kuwahofia. ASAS sio tu hawana rekodi nzuri kimataifa, lakini pia hawako level moja na klabu kama Yanga kuanzia rekodi, historia na hata uwezo wao uwanjani. Nikukumbushe tu kuwa mechi zote mbili zitachezewa Chamazi Complex.
Unajua maana yake?
Chamazi Complex ni uwanja mdogo kuliko hata uwanja wa Taifa, yani kwa Mkapa. Tafsiri yake, mbinu za kocha Miguel Gamondi dhidi ya uwanja, utaona ni jinsi gani vinaendana. Kwa hiyo binafsi natarajia kuona zahama nyingine kwenda kwa ASAS kutokana tu na aina ya soka wanalocheza Yanga kwa sasa. Acha nikuache na highlight fupi ya ASAS dhidi ya AS Kigali. Hakikisha una subscribe kwani kuna jiwe lingine zito linakuja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.